Bado tuko katika maonesho ya viwanda na hapa niko na vitu vitatu. Nina mafuta yanayotokana na mbegu ya mnyonyo, lakini yapo mafuta yanayotokana na parachichi na kuna mafuta yanayotokana na mbegu ya chia. Sasa tuko na kaka ambaye yeye ndio ameyaleta ya mafuta hapa. Kila moja ina faida yake kwa binadamu, atatueleza ni zipi faida zake ili tuweze kujifunza, lakini pia tuweze kutokuondokana na hayo matatizo ambayo pengine hii inaweza kukusaidia kuyaondoa. Karibu.
Asante. Sasa kuja tuanze na hii mafuta ya mbegu ya nyonyo au Kiingereza wanaita castor oil. Mafuta haya ni mazuri sana kwa ajili ya matumizi ya nje, kwa ajili ya kupakaa mwilini na kwenye nywele. Umaarufu wake mkubwa ni kwa ajili ya nywele na kupakaa kwenye ngozi. Haya yanakuza, yanajaza nywele, lakini pia yanaondoa mba na miwasho kwenye ngozi ya kichwa na yanazuia watu ambao wanakuwa na changamoto ya nywele kukatika kichwani. Ukitoa matumizi hayo, pia hii ina matumizi mengine ya ziada mengi ikiwemo kuchua. Kama mtu ana uhitaji wa kuchua, aidha kwa kurefresh tu, kutafuta ule utimamu wa mwili au kuchua kwa maana ya kutafuta tiba. Mtu labda anasumbuliwa na misuli, labda mgongo, anatumia haya. Ukichua vizuri, yani yanakupa matokeo makubwa kwa uharaka ukitumia kwa ajili ya kuchua, aidha kwa kurefresh au kwa kutafuta tiba. Lakini pia kitu kingine kikubwa cha ziada cha haya mafuta, haya mafuta unaweza ukayatumia kwa watu ambao wana vitambi au watu wenye uvimbe ndani ya tumbo, sasa kina mama huwa wanapata ile fibroids. Kuna namna ya kutumia haya mafuta kuondoa hizo changamoto. Na utumiaji wake, kwanza, hatua ya kwanza unachukua mafuta unajipaka kwenye viganja, then unaanza ku massage kwenye tumbo lako. Una massage kwa muda wa dakika 10 mpaka 15. Baada ya hapo unaweza ukachukua taulo la cotton au kitambaa chochote ukaweka haya mafuta kidogo kwenye kile kitambaa, then ukaweka kile kitambaa kwenye tumbo, ukakibana kwenye tumbo. Sasa ukakiattach au ili kukisapoti kisitoke tumboni, unaweza ukakibana na ile mikanda ya mazoezi au ukatumia zile wrapping paper ukabana pale vizuri kabisa, ukalala nayo usiku kucha. Na unaweza ukafanya hivyo ndani ya wiki kwa siku 4 au siku 3, yani kwenye wiki na siku 7. Kwa hiyo unaweza ukafanya huo utaratibu siku 4 au siku 3. Kwa kufanya hivyo ndani ya muda fulani, siwezi kugarantii ni muda gani, kwa sababu kuondoa kitambi pia kunaambatana na system ya maisha ya mtu, ulaji. Kwa hiyo unavyofanya huo mchakato, inabidi pia uwe una namna bora ya kula, kula kwa wakati, sio unakula usiku wa manane huku unafanya hii, utachelewa kupata matokeo. Kwa hiyo hatuwezi kugarantii ni ndani ya muda gani, ila ni uhakika hii inaondoa kitambi, watu wenye fibroids, uvimbe ndani ya tumbo inatoa. Lakini pia kwa namna hiyo hiyo watu ambao wanakuwa wana changamoto ya michirizi tumboni inaondoka ndani ya muda mfupi kabisa. Kwa ufupi, hii ni manufaa na matumizi ya mafuta haya ya mnyonyo ama castor oil.
Sasa unaweza ukatuambia kwa haya, kwa yote haya, pamoja na kwamba utanieleza hii na hii faida zake, soko likoje?
Ndio. Soko si haba, soko ni kubwa, lakini ukubwa wake ni kwenye sekta ya watu wa masaluni. Yani matumizi makubwa wanatumia watu wa kwenye masaluni kwa kusukia, kupaka, yani kwenye field ya urembo wa kina mama, kwenye ngozi na kwenye nywele ndio soko lake kubwa. Hiyo kwenye upande mwingine huo kama kuchua, bado watu hawana awareness, hawana elimu kubwa, ndo tupo tunapushi watu wajue manufaa ya ziada ya haya mafuta.
Sasa hebu tueleze na hii haya mafuta ya mbegu yanatokana na mbegu ya chia na yenyewe yanafanyaje mwili?
Sasa haya ni mafuta ya mbegu ya chia. Haya ni mafuta mazuri sana kupakaa kwenye mwili kwa sababu chia ina wingi wa vitamini A na vitamin C ambazo ni nzuri kwa ajili ya kuboresha afya ya ngozi, lakini hii inaongeza mng'aro kwenye ngozi yako. Lakini pia haya mafuta ya chia ukipakaa mwilini, ni Kiingereza tunasema ni non-greasy, yani haikuachi na ule muonekano wa kuwa na mafuta mafuta kwenye ngozi. Yani ngozi yako inakuwa iko moisturized, inakuwa ina unyevu, lakini hauonekani una mafuta mafuta, yani mafuta hayabaki juu ya ngozi.
Hiyo ni faida yake kubwa. Kwa hiyo ni mazuri sana kupakaa kwenye ngozi na yanafaa watu wenye ngozi za aina zote, ngozi zenye mafuta, ngozi kavu na watu ambao wako sensitive kwamba akitumia mafuta mengine huwa anapata reaction, either anapata pimples zile chunusi na vitu vingine. Kwa hiyo
Na kwa upande wa avocado,
na avocado, sasa avocado hii pia ni nzuri kwa ajili ya ngozi na nywele pia, hasa hasa kwa watu wenye ngozi kavu au watu wenye nywele ambazo ni kavu. Mtu ana nywele zimefungamana anashindwa hata kuzichana. Avocado ni moisturizer, inalainisha ngozi na nywele za mtu, lakini pia inakuza nywele vizuri na kuzijaza pia.
na ni kwa nywele za aina gani? Zote zenye dawa na ambazo zina dawa au natural?
Hii ni kwa nywele ambazo ni natural. Mtu mwenye nywele za dawa huwa turecommend atumie hii avocado kwa sababu anaweza zinaweza zikaanza kukatika kama anatumia dawa. Kwa hiyo watu wenye nywele natural pekee ndo tunashauri watumie mafuta haya ya parachichi.
Mtazamaji wa DailyNews Digital, umesikia faida za mafuta haya yote hapa aina tatu. Avocado ni nywele za kawaida ambazo hazina dawa, lakini hii pia ni kwa ajili ya kutengeneza ngozi. Lakini kikubwa kilichonivutia ni haya mafuta ya mnyonyo. Wamama wengi wamekuwa na shida ya fibroids. Haya mafuta yanaelezwa kuwa ni mazuri kwa tiba yako. Unaweza ukayatumia kama massage, ukayatumia namna kaka hapa ameelekeza, ukaondokana kwa kiwango kikubwa na tatizo hilo. Fika hapa katika Maonesho ya Viwanda ambayo yanaendelea hapa na yanaisha basi tarehe 2. Njoo ujionee na ujifunze ili uweze kuepukana na matatizo ambayo yanakusumbua au yanaweza yakakupata. Mimi ni Zaituni Mkwama, nyuma ya kamera ni Frank Buriro. Endelea kuwa nasi.